Yesu apewe sifa. Naomba basi nichukue nimpe dakika 20 mtumishi wa Mungu Mchungaji Isimwe, karibu, karibu sana na Mungu akubariki. Ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sijakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wapande hii jamani, unaweza ukafanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue fursa hii kushukuru Mungu kwa kuwa mara yangu ya kwanza ni kama ninaota ama sijaelewa. Ni kama ninaota. Nasema ni kama ninaota. Haujanielewa. Nasema ni kama ninaota. Kanisa hili nimeliona kwa miaka katika TV, na kwa ukweli leo nimeona kwa ukweli Archbishop Dr. Kithonga wakati aliniambia kwamba nitafika hapa, sijaamini mpaka nimuone mama na macho. Vile nimemuona ndio nimeamini nimefika Mlima wa Moto. Nilipofika nikaona hajafika, nilifikiria ya kwamba labda nimekosea, ni kama ninadanganywa, kwa sababu yule ndio ninayojua sijamuona. Sasa nikafikiria ni kama hapa nimeletwa ni kwengine, lakini nikasikia mama ameingia. Sasa kwa majina kamili, kabla sijaendelea, naitwa Imanishimwe Herson. Basi nikikwambia Imanishimwe, hiyo ndio majina yangu kamili nilipewa na babangu. Babangu alikuwa mchungaji wa kanisa moja Rwanda, linaitwa Eglise de Pentecote du Rwanda. Amehudumu sana huyo mzee kwa miaka mingi kwa hiyo kanisa ambayo ni kanisa la Kipentekoste iliyoanza zamani, lakini kwa leo hayuko duniani kwa sababu ya mambo iliyotendeka Rwanda ambayo nataka nikuzungumzie kwa dakika kidogo. Lakini mama, kabla sijasema kitu, ningependa nikuambie kitu. Mimi kama hivyo nimesema baba yangu, hiyo nitaisema kwa dakika. Umesaidia maisha yangu na vijana wengine Rwanda zaidi ya 7 ambao nilikuwa nalala nao kwa rumu ya nyumba ya wayatima ambayo imetengenezwa na Rais Kagame, mahali kunaitwa Kakiru. Tulikuwa tunakaa kwa ile nyumba ya yatima. Sasa nilikuwa na uchungu kwa sababu ya mambo kadhaa ya ilitendekea baba yangu wakati wa 1994, 94 wakati wa genocide. Sasa nikawa niko na uchungu mingi na wachungaji wa Rwanda. Singependa kusikiliza wahubiri wa Rwanda kwa sababu kadhaa nitasema baadaye. Lakini mama, siku moja tulikuwa shule, tukakuta mama mmoja anaitwa Vanessa, alikuwa anaangalia TV. Tulikuwa wadogo kama tumetoroka shule. Nikakuta unahubiri hapo. Ikabidi tu niamini Mungu, nikasikia ushuhuda mmoja ulisema. Ukasema kwamba wakati ulijifungua mtoto ulikuwa hauna nguo mpaka katoto kakakuchekelea fulani.
Nimeteseka.
Ndio.
Nakumbuka mimba yangu ya kwanza nilikuwa sina maternity dress. Nishaona mbaya. Una mimba na gauni ya maternity huna. Unaenda kliniki na gauni ya zamani imekubana kweli kweli. Nikaenda kwa wifi yangu, alikuwa ameshajifungua, akanipa maternity lake, akasema basi naenda kavae. Maana mume wangu katoka chuo kikuu, hela hana, na mimi chuo kikuu, najua wote ndio tunabangaiza hapo. Sasa chumba chenye kulipa ni shughuli. Sasa bwana, nimevaa tenite nikajiona kama ni mama amependeza kweli. Mtoto wake kaniona, leta gauni ya mama yangu mbele ya watu. Nimeaibika mimi, msinione hivi. Nikivaa jamani, acheni tu nivae. Nasuuza moyo wangu. Mwenzenu nina hamnazo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hakika kabisa ni maisha yangu. Na wale wamekaa na mimi miaka mingi wanakumbuka stori zangu, si ndio?
Amen. Mjue mtu alafu ndio utajua kukaa naye na utamwamini vizuri. Bwana asifiwe sana.
Kale katoto kalipo kuchekelea ukasikia kweli, nikasema jamani, kama Mungu amekumbuka huyu mama, jamani mimi siwezi nikakumbukwa. Kama hata naishi kwa nyumba ya yatima imetengenezwa na mheshimiwa, sasa mimi siku moja Mungu hawezi nikumbuka nifanye mtu wa maana. Kama mama huyu alikuwa maskini, leo anakuwa tajiri, hata mimi Mungu nikumbuke. Sasa tulikuwa na vijana kadhaa kama tatu, na wale vijana tukamwamini Mungu, tukasema basi huyu sio Mnyarwanda, acha tukashike hii TV tumwamini Bwana. Basi kwa bahati mbaya tukakuta unamalizia hapo, kamalizia bila kutuombea. Lakini tukamwamini Bwana ya kwamba hiyo muujiza itatendeka. Kwa kuwa ulimaliza ushuhuda hiyo kipindi kakatika papu. Basi nikasema hawa nao wametuonea wakati tulikuwa tunaamini Bwana. Sasa tukamwamini Mungu, ndio ujuzi tu Mungu amenipatia neema ya kukuona mamangu. Askofu Kitonga, Mungu ambariki kwa kunifikisha kwa mama ambaye amebadilisha maisha yangu. Kwa kuwa kwa ukweli umebadilisha maisha yangu. Umebadilisha maisha yangu. Nilipomaliza shule nikapata kibali na television moja ya Kenya inaitwa Citizen. Nikaalikwa nchini Kenya, nikaalikwa KBC, TV ya serikali, nikapewa makazi kadhaa ya kupiga ukabila Mombasa na kwengine. Kupitia hiyo tukazi tudogo tudogo mamangu, maisha ikapasuka. Maisha sio kubarikiwa, ikapasuka. Nasema sio kubarikiwa, maisha ikapasuka. Kwa hivyo mama yangu, mimi nimefurahi kwa kufika hapa kwa dakika kidogo, ambao nimeona kwa ukweli Mungu ametenda. Kanisa jamani, muko na baraka kubwa. Jamani, nasema Mlima wa Moto imekuwa ya baraka kwa mayatima kadhaa. Mamangu, cha kukushangaza, hao vijana wote tulishika ile TV, maisha yao imepasuka. Mmoja anaitwa Crowd, anakujanga gari hapa Mombasa. No, hapa Dar es Salaam, anapeleka Rwanda. Mwingine anaitwa Emmanuel, anafanya Kigali International Airport. Wote Mungu ametupasulia maisha. Hakuna mtu anang'ang'ana na maisha, sisi wote tumemuona Bwana. Kwa hivyo hatuko yatima tena, tumemuona Bwana. Kwa hivyo mama, umebadilisha maisha. Na mama, kwa kuwa kwa maisha yangu sijawahi salimia mheshimiwa yoyote katika nchi ya Tanzania, na ni mara yangu ya kwanza. Kwa hivyo siwezi nikaendelea bila hata kushika mkono yako nipate baraka za nchi hii ya Tanzania. Kwa kuwa mama yangu, kuna kitu moja nataka nikwambie kwa ajili ya serikali ya Tanzania. Mungu awabariki kwa kutusaidia mambo kadhaa. Mmetuwekea Arusha wale wahuni walitutesa, mkatusaidia kuwaweka pale. Hiyo ni kitu ya kwanza serikali mnafanya kwa kuwa mnachangia amani nchini Rwanda. Mungu awabariki sana. Kengine ningependa kukushukuru, mkikutana na wakubwa, muwashukuru sana bunge lenu kwa kuwa sasa hivi marafiki zangu wanapokujia vitu hapa hawakai tena kama zamani. Ni pia barabara iko safi. Kwa hivyo wanyonge Rwanda sasa hivi wakisikia Rais Magufuli na bunge lenu, Rais kweli Magufuli sio wanyonge Tanzania peke yake. Sasa hivi Wanyarwanda maskini wanafurahi kwa kuwa vitu havikai na vitu sio bei tena. Niko na ushuhuda kadhaa ya watu walikuwa wakiteseka hapa mama yangu Dar es Salaam, wakija na pesa zao kuchukua vitu. Lakini ukikutana na mkubwa wa Dar es Salaam mshukuru, kwa kuwa siku hizi ujambazi imekwisha, watu wetu hawanyanyaswi, anakuja na pesa yake, anachukua vitu vyake na anaondoka salama mpaka mpakani, watu wanaenda, barabara ziko shwari. Jamani, serikali yenu simuipigie makofi mazuri jamani. Kwa hivyo mama yangu, mimi natoa shukurani kwa maskini na mayatima walikuwa Rwanda, lakini sasa hivi wengine tumebarikiwa. Kwa hivyo mamangu, natoa na kutoa shukurani. Ukikutana na Mheshimiwa Rais umwambie shikilia hapo, vyuma vikikaza Wanyarwanda wanasaidika, kwa kuwa vitu vimekuwa sawa. Hakuna vitu yetu kuchelewa poti tena. Kwa hivyo mimi nasema mama, bunge lenu na Mheshimiwa Rais washikilie hapo hapo kabisa, hiyo mambo wanafanya ni nzuri, tumeshukuru. Kwa kuwa mama, singeweza kusema na nimefika mbele yako na niondoke bila kusemea maskini walio Rwanda. Mungu akubariki mamangu. Ningeomba tu nishike mkono wako mama yangu, at least hata nipokee hiyo. Asante mama.
Ninaamini ya kwamba nikimaliza hapa kidogo utaniwekelea mkono kwa ajili ya kupata upako. Bwana asifiwe. Sasa wakati yule TV ilikatika bila kuombewa, na leo nimefika. Nasema TV ilikatika nyuma ya ushuhuda. Sasa leo nimemuona macho kwa macho. Nitaondoka bila kuombewa kweli? Lazima niombewe, mpende msipende. Lazima leo niombewe. Na mimi, nyinyi mnaombewanga kila siku. At least na mimi niondoke na baraka za Mlima wa Moto. Basi kwa dakika zangu nimepewa, acha nisipoteze muda. On Wednesday, Jumatano nilikuwa kwa ofisi ya mtumishi wa Mungu Archbishop wa Dakitonga, akaniambia kwa ukweli nikifika niwape salamu. Na akaniambia nikifika kwa ukweli maisha yangu itabadilika, na nimeona kwa ukweli.